Leo Splash TV tuko hapa katika kanisa la Alpha na Omega ambalo liko nyuma ya stendi ya Magufuli. Tutakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili Mariam Mahimu ambaye atakwenda kutuelezea basi mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu pamoja na huduma yake kwa ujumla yake.
Ili jambo au sakata ambalo linaendelea hasa ambalo linahusiana na mambo ya bandari. Unajua neno la Mungu linasema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Ninaamini mimi kwamba rais ambaye yuko madarakani, ikiwepo rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu. Huyu rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu ni Mungu amemweka madarakani, si mtu, ni Mungu mwenyewe. Mungu yeye ndio anatuchagulia sisi viongozi, na ndio maana anasema tuwaheshimu viongozi wetu. Hata kama unaona kama kuna kiongozi, kuna jambo ambalo amelifanya sivyo wewe ambavyo unataka, lakini tumeambiwa kutii. Upande wa mama yetu Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa upande wangu mimi nikiwa mchungaji Pastor Mariam Maimu, mama yetu hawezi akatupeleka kwenye sehemu au shimo akatutumbukiza. Kwanza mama huyu amesoma na mama huyu amepitia maisha ya Mtanzania tu wa kawaida sana, maana kuna wakati nilikuwa nafuatilia historia yake. Hata mimi unaniona hapa, yani ninafurahi sana nikimwona mwanamke madarakani. Ninafurahi sana nikimwona mwanamke. Zamani nilikuwa nafurahi sana nikiona mwanamke mtumishi, nikiona mwanamke kiongozi kwenye taifa lolote, yani nafurahia sana. Kwa hiyo ili sakata, mimi upande wangu kama mchungaji na watumishi wa Mungu wengi ambao wanaliongelea ili sakata, tungeiachia serikali. Tungeiachia serikali kwa sababu najua mama na jopo lake lote, kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu na wote kabineti yake wako vizuri sana kimwili na kiroho na kiakili, na wanajua nini kinaendelea. Hapa tungeacha mama yetu afanye kile ambacho ndani yake anasukumwa kukifanya, badala ya sisi kukaa kuanza kupiga kelele, kukaa kuanza kupinga. Tumeambiwa katika ile Waefeso 6:12, vita vyetu watumishi wa Mungu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo sisi inatupasa kupiga magoti. Kama kuna jambo tunaliona haliendi sawa, tumeambiwa tuwaombee viongozi wetu, basi sisi ni vizuri tukapiga magoti kumwombea mama yetu. Kama kuna jambo ambalo halijakaa vizuri, yeye ni msikivu sana. Unajua mama huyu ni msikivu sana. Rais ambaye Mungu ametupa nyakati hizi ni mama mwenzetu. Kwa mimi, kwa umri wangu, ni mama yangu kabisa. Yaani ni mama yangu kabisa, ni mama yangu kabisa. Mama yangu lazima nimpe heshima kama mama. Unajua mama si kwamba tu mama hajakuzaa. Mama yoyote aliyekuzidi umri, ambao na umri wa kukuzaa, ni mama yako. Huyu ni mama kama mama. Pia Mungu amempa neema ya kuwa rais wa Tanzania. Ni rais wetu, lazima tumheshimu. Sawa, hata kama kuna mambo unaona yanaenda sivyo wewe unataka, lakini bado heshima ya kama mama, kama rais ambaye Mungu ametupa, ambaye Jamhuri yetu ya Muungano inamtambua, lazima apewe heshima yake na lazima kama mama asikilizwe. Mfano mimi ni mama hapa kanisani, si ndio? Mchungaji lakini mwanamke. Lazima nitakaloliamua, hata wakiongea huko, mimi ndio final say. Natamani kusema pia Bwana Yesu asifiwe, nimezoea kusema hivyo. Kwa hiyo kwa mama huyu, yeye ndio final say. Kwa hiyo hata kama utahangaika huku, cha msingi tumbebe kwenye maombi. Mama ana maadui wengi. Hata mimi hapa nilipo kwenye kazi ya Mungu nina maadui wengi wa roho na mwili. Kuna wengine hawatamani kuona kazi ya Mungu hii inaenda, ni neema tu. Na kuna wengine hawatamani kuona mama yetu Samia Suluhu akiendelea mbele kutimiza majukumu yake. Lakini kwa kuwa Mungu amempa utashi, Mungu Amempa uelewa, Mungu amempa akili tangu alivyokuwa binti mdogo, akisimulia namna alivyopambana na kusubutu. Hawezi kushindwa, hawezi kutuingiza Watanzania kwenye shimo, haiwezekani. Anafanya kitu ambacho mama anajua kabisa nini anafanya, na yeye ndani ya nchi yetu hii ana watoto. Kwani yeye ana watoto? Ana ndugu, ana wajomba, ana wazazi. Haiwezekani mtu na yeye akiwa na ndugu zake hapo alafu akatengeneza bomu akakaa kimya. Iko kitu hakiwezekani. Hebu tufikirie katika utu kwanza, alafu ndio tuanze kuingia kuongea zile pointi ambazo unaongea. Unatakiwa ufikirie kabla hujaongea, hasa kwa sisi watumishi. Lazima ufikirie sana, kwa nini hiki kitu kina sababu gani? Hiki kitu ndani kina siri gani? Mungu atakupa. Mungu amesema yeye ni Mungu aonaye sirini. Je, kuna mtu ambaye unakuta mtakatifu au mtumishi anazungumzia ili sakata au linaloendelea kuhusiana na bandari, ameingia akapiga magoti, alafu Mungu akamwambia ili jambo ni sawa au sio sawa? Lakini kwa nini tunaingia sana katika mwili? Je, kuna mtu amefunga hata siku 7 au mtu amefunga ameingia akasema ninafunga siku 30 nione Mungu ataniongeleza nini hili? Lakini hapana, mbona tunakwenda mwilini sana? Hatutaki kwenda mwilini. Kwa wakati huu sisi lazima tukubali, wakati huu sisi lazima tupokee ile ajenda ambayo imeletwa mezani. Kwa sababu hata nilikuwa nasikiliza juzi bungeni, nikiwasikiliza wabunge, yule nikamuona spika wa bunge anaelewesha, mbona kuna vitu vingine sivyo kama mnavyovisema hivyo, angalia hapa, angalia kifungu hiki, kifungu hiki. Nikamuelewa vizuri kabisa kwamba vitu hivi sio vya kufosi, sio vitu hivi yani kwamba ni command, sio amri. Hivi vitu vinawekwa vizuri kabisa. Na sisi Watanzania, mimi kwanza ninawaomba Watanzania wenzangu, yamkini wengine wanifahamu vizuri, ninaitwa Pastor Mariam Maimu. Niko Mbezi, Mungu amenipa hapa huduma, nachunga huduma ya Omega Christian Center. Mungu amenituma kuongea habari za roho za watu kama alivyomtuma Paulo na watumishi wengine na mitume mbalimbali na watumishi wengi waliojaa dunia nzima. Ninaumia sana kuona watu wanakosa uelewa. Hii yote ni watu kumkosa Mungu kuwa karibu na wao. Kwa sababu Mungu anatupa akili. Amesema nitawapa akili katika mambo yenu yote. Nitazidi kumwombea huyu mama ili Mungu aendelee kumuimarisha. Mama yangu, simama, uko imara na wanawake tuko nyuma yako. Sisi ambao Mungu ametupa akili katika mambo yetu yote, tunaendelea kumwombea aendelee, asirudi nyuma, wala asikate tamaa, wala asiwe na pressure. Tupo watu ambao tuko nyuma yake, tuko nyuma yake, tumetulia, tumetulia, wengine hatujulikani kivile, lakini katika ufalme wa Mungu tunamuombea na Mungu anatutambua na Mungu anatujua sana. Mungu wengine ametuhifadhi kama alivyomuhifadhi Daudi kwa sababu ya kusudi fulani mbele. Kwa hiyo sisi kusudi ambalo analifanya mama yetu Samia, rais wetu mtukufu, rais wetu mwenye neema na kibali, katika kuchaguliwa wakamuona yeye anafaa. Huyu anafaa kabisa.